No, I am not going to go that direction. If I may start with the last name calling, no, I will not go that direction because I believe that we need to build a decent country. VOJ, Kenya is not, Yeah, Kenya is not an ordinary country.
Decency has been lacking.
We are not a small, funny bush. We are a very serious country. 63 years after independence, the people of Kenya have given a good account for themselves from the things they do na vile Wakenya wanafanya kazi na bidii. Sifa yetu na heshima yetu, ukienda kutoka hapa mpaka Marekani, Britain, everywhere, Kenyan professors, doctors, watu wanaheshimiwa huko. Sasa tumefika wakati wa kupea Kenya serikali ya sifa na serikali ambayo inaheshimiwa na watu wote, na hatuwezi kutoa hiyo serikali eti tukitoa matusi ovyo ovyo kila siku. Lazima tuendelee, na pia tofauti za kisiasa ni sawa. I mean, we chose multi-party democracy. Mimi sina shida na mtu kutofautiana na mimi. We argue and try to convince each other as decent people. In any case, they are my brothers and sisters. We mustn't always agree. In fact, mimi nitashangaa sana and I will be very surprised and frustrated kama ningekuwa kwa nchi ambayo tunakubaliana na kila kitu. Kwa Kenya sio wajinga eti wakubaliane kila kitu. Wanaweza hata kuhitilafiana na wewe, hata ukiwa waziri, hata ukiwa president, ukiwa namna gani. Uongozi ni kujaribu kushawishi wengine na kuzungumza na wengine. Tunataka kujenga demokrasia.
It's about convincing.
It's about convincing people, sio kutusi watu ama namna gani. Hapana, mimi name calling no, hiyo mimi siwezi enda pande hiyo. Namba mbili, sisi hatukuchukua passport ya Miguna na kuirarua, ni uongo. Ndio nasema watu tafadhali, badala ya tukianza hii porojo ya siasa, tutenganishe hii porojo ya siasa na facts the way they are, kwa sababu haja ya nini kufanya namna hiyo? Namba 3, huyu ameniuliza kuhusu IDPs.
IDPs. Yes.
Unajua, nilifika Ministry of Interior wakati National Security Council imeamua kusimamisha payment za IDPs, na hiyo kamati ilikuwa imevunjwa. Na ni kwa sababu hii, unajua, ukilinganisha ile namba tulikuwa nayo ya IDPs na serikali ilikuwa imetumia tayari 60 billion, ilikuja kugunduliwa kwamba huo mradi uliingiliwa na ufisadi na inaccuracies and it was a gravy train, ilikuwa inapoteza pesa za serikali. Ikasimamishwa. Sikuwa na wakati wa kuifufua na hakukuwa na haja ya kuifufua kwa sababu serikali, treasury ilikuwa ime already tumia pesa mingi sana kulipa watu wengi walikuwa wanajiita IDPs na hawakuwa IDPs. So sio kweli kusema Kulikuwa na udanganyifu mwingi kwa hiyo mradi and so on.
Kulikuwa na udanganyifu mwingi sana.
Na mambo ya kusema kwamba oh, kulikuwa na scandals zilikuwa zinafanyika tukiwa kwa serikali. Unajua VOJ, nataka wasikizaji wajue hivi. Huduma Namba ambayo mimi nilisimamiwa na ilikuwa coordinated na wizara yangu has been the most audited public project in Kenya. Imepigwa msasa na Auditor General na kila mtu na ripoti zote. Kwa sababu mimi nafikiri wale waungwana ndugu zetu wako kwa uongozi walikuwa wanatafuta kisingizio ya kushitaki mimi na PS wangu Dr. Karanja Kibicho. Lakini nikuambie hiyo mradi vile ulifanywa, hakukuwa hata ndururu ingepotea. Na ninakaa kila siku nikiwa challenge wote, anybody, kila mtu ambaye ako na kitu atoe hapo nje, wana Kenya waangalie. Na tulikuwa tumemaliza hiyo Huduma Namba, tulikuwa tumeangalia 13 million records, tukatoa 13 million numbers. Tulijenga, we build a capability kupitia kwa NIS na mashirika ya serikali ambayo haiko katika nchi zingine zote katika Afrika Mashariki, ya kutengeneza, ya kupea kila Mkenya namba yake ya kipekee ya kutumika katika huduma wa Kenya. Hawa ndugu zetu ambao wako kwa uongozi walisimamisha huyo mradi kwa sababu walitaka kufanya mradi mwingine kama huo, kujitajirisha, kupata pesa, na ni kupoteza pesa za umma. Hakuna haja, wangeendelea na ile data tulikuwa tumecollect waitengeneze, na sasa tuanze mfumo mpya wa kusajili wale ambao wanazaliwa sasa na kuendelea mbele na Huduma Namba. We must digitalize public records in a honest, accurate manner. Kama tungeendelea namna hiyo, saa hii tungekuwa tunazungumza mengine. Lakini hawa ndugu zetu wamekuja wakadigitalize corruption. Sasa wakaenda kwa kila ni kushika mradi hapa, kushika mradi kule ambao hauna maana and so on. Na hizi zingine wanasema kama ni damu ifanye mambo ya madamu yote iko kotini. Mliona Arror na Kimwarer ilienda kotini, wakubwa wenyewe ndio wameenda hapo wakasimamisha kesi. Hawa wa serikali ndio walisimamisha kesi ya hizo dams. Hii mambo ingine yote imefanyika ya
Laptops kwa shule.
Ilikuwa investigated yote, na unajua school laptop hakukuwa na scandal kwa sababu hakuna laptop ilipelekwa kwa shule. Shida ilikuwa ni hii, na niseme ukweli, ni vizuri kuambia Wakenya ukweli vile ulikuwa. Wakati viongozi wetu walienda kwa uchaguzi mwaka wa 2012, waliahidi Kenya eti kila mtu atapata laptop and so on.
Wizara ya Elimu ikaanza hiyo mradi ya kujaribu kutafuta namna vile ingetoa laptops kwa shule. Lakini tuseme tu ukweli, plan ilikuwa mzuri. Public policy intention was very good. There were no resources and infrastructure to back it. Kwa sababu wakati huo our broadband footprint in the country could not even sustain that. As it were, internet availability and so on could not sustain that. We have almost quadrupled that since that particular time in 2012. So the intention, the public policy intention was good. The pronouncement was accurate. But the public infrastructure and resources to implement that were not there. So the procurement never got to a point where you would actually procure a laptop for schools. When we came to the ministry, that is where we started working on, I started working on migrating content to the digital platform and for the content to be available on the device neutrality. So that
The famous digital literacy program by then the administration.
Yeah. Ndio hiyo tukaanza sasa kusema badala ya kuangalia hivyo, kwa sababu hatujakuwa na infrastructure ya kutosha na resources za kutosha, badala ya kufanya hivyo tuende vile nchi zingine zinaenda, tupeleke content kwa digital platform ili mtoto, mzazi, mwalimu anaweza kuipata kwa simu, kwa tablet, kwa laptop, kwa desktop, hata kwa TV na mambo kama hayo. Ndio umeona sasa ukiangazia katika sekta ya elimu, kama tungeendelea na huo mpango na hao wenzetu wako kwa serikali waendelee hivyo kusupport Kenya Institute of Curriculum Development and so on, tungefika mahali unasema content, mambo yale watoto wanasoma kwa shule is available liberally on the digital platform and so on. Hiyo ni rahisi kuliko kusema upee kila mtoto device. In other words, tukabadilisha from a device focused approach to a content focused approach tukienda mbele. So ni vizuri kuelewa hii vile iko as it is.
Asante.
So hiyo tumetumia, lakini wale wengine wote ambao wamesema comment zao na matamshi yao ya support na approval, ninawashukuru na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wao ndugu zetu na dada zetu. Wale ambao wanasema eti tulisupport mzee Raila, mimi ningependa kuwasahihisha kidogo. Mimi sidhani kama Mheshimiwa Raila Odinga alipata support kwa sababu ya ukabila, na hata kama ni watu kutoka Kisii ama kutoka Nyamira ama kutoka kwingine, support ya Mheshimiwa Raila haikuwa kwa msingi wa ukabila. Mheshimiwa Raila alijitengenezea historia yake yeye mwenyewe, sifa yake yeye mwenyewe kwa uzoefu wa siasa na kazi ile alifanya na urafiki ule aliweka. Wakati mzee alikuwa anatembea na sisi, hakuna siku hata moja mimi nimemsikia. Watu wengi walikuwa wananiuliza 2022 mbona, kwa sababu mimi lazima niwe na sababu ya kufanya kitu. Siwezi kufanya kitu tu kwa kufuata watu namna hiyo. Watu wengi walikuwa wananiuliza hata nikienda nyumbani, mbona unamsupport Raila Odinga badala ya kumsupport yule mwingine? Nilikuwa nawaambia mimi niko na sababu nyingi, lakini naweza kuambia ni kwamba one, huyu mzee na unisikize VOJ. Nilikuwa na huyu mzee wakati mwingi nimekaa na yeye sana. Huyu ni mtu ambaye alipitia mateso katika safari yake ya kisiasa. Alisumbuliwa. There is not one day, one, I heard Raila swearing at people. Eti anatisha mtu anamwambia wewe nikipata hii nitakutisha ama wewe nitakusumbua. Not once. Na mimi nilikuwa naambia watu ukiona mtu amepitia namna hii na ako na roho namna hii ya kutumikia watu, this man will be a uniter. Na msupport kwa sababu atatuweka sisi wote pamoja. Mtu ataweka watu pamoja. Nchi yetu inahitaji uongozi wa kuweka watu pamoja, si uongozi wa kuangazia sehemu moja ya nchi. And so on. Namba mbili, huyu mzee amejenga uhusiano katika taifa letu na watu wengi ambao unatuwezesha sisi kufanya transition kutoka kizazi hiki kwenda kwa kizazi kingine bila kuwa na shida. Na sababu nyingi.
Asante sana. Asante sana. Na